Yes, bana mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, ujambo na karibu. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Ungana nami biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno andika subscribe ili kuja karibu au kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu kwa wakati. Yes, bana, miongoni mwa story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuonywa au kupewa onyo na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA baada ya video clip ambayo imesambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha Diamondplatnumz na baby mama wake Zuchu akiwa kwenye gari huku akiwa anaimba nyimbo ya Lava Lava aliyomshirikisha bwana mkubwa Billnass inayojulikana kwa jina la Bianyama, huku akiwa anaonesha bastola. Kwa hiyo tukio la Diamondplatnumz kuonesha bastola ndio tukio ambalo for sure limetoa BASATA wametoa onyo kali kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz endapo kama atarudia tena tukio hili la kuonesha bastola hadharani pasipo na sababu maalum, basi watamfungulia mashtaka na kulipa fine. Vile vile anaweza akafungiwa bwana mkubwa huyu kwa hiki ambacho amekifanya endapo kama atarudia tena. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure linaendelea kusambaa sana kwa mitandao ya kijamii na ni video ambayo inasambaa sana ikimuonesha ndugu yetu Diamondplatnumz akiwa kwenye gari na bibi mama wake Zuchu huku akiwa anaimba ngoma mpya ya bwana mkubwa Lava Lava inayojulikana kwa jina la Bianyama. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana kama nilivyokuambia hapo. Kwa hiyo kwa upande wa bwana mkubwa Diamondplatnumz mpaka sasa hivi hajazungumza chochote baada ya kauli hiyo ambayo imetolewa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kumpa onyo ndugu yetu Diamondplatnumz. Tusubiri huende ikawa akazungumza chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea, lakini for sure kwa upande wa mastaa kama hawa ni kitu cha kawaida tu kuonekana na bastola kama ulinzi wao binafsi, kwa sababu wengi walizoea kumuona ndugu yetu Diamondplatnumz akiwa na bodyguard, lakini amedhihirisha baada ya hii clip ikimuonesha kwamba kumbe ndugu yetu bana ana mguu wa kuku, ambapo kama utamzingua basi huenda akakuzingua endapo kama mabodyguard wakachelewa. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure kwa upande wa Diamondplatnumz ni zuri, lakini kwa upande wa jamii kwa ujumla sio tukio zuri, kwa sababu kuonesha silaha huenda ikawa kama tishio hivi la kuhofia, huenda ikawa ukamzuru mtu. Ni kitu ambacho amekizungumza kusema kwamba sio kitu kizuri. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba dhumuni au lengo la ndugu yetu Diamondplatnumz kuonesha ile bastola ni kumtishia yule ambaye anajisogeza kwa bibi mama wake Zuchu, ambapo ili trend habari hapo mwaka 2023 kwamba kuna jamaa ambaye anataka kutoka kimapenzi na Zuchu, na ni jamaa ambaye kiukweli kuna upande wa pesa anazo, na kitu ambacho alizungumza ni kwamba anahitaji tu muda wa Zuchu, swala la pesa asijali. Huenda ikawa kuna watu ambao wamejichanga bwana, wamemtumia bwana mkubwa huyo ili aweze kuharibu penzi la bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo Diamondplatnumz ameonyesha silaha hiyo kwa lengo na nia la kumtishia amani yule ambaye anataka kumpokonya usingizi wake bana Zuchu. Kiukweli Diamondplatnumz na Zuchu ametekwa sana mpaka watu wengi wanataka kufahamu kwamba nini ambacho Zuchu amempatia Diamondplatnumz mpaka kuwa katika hali ya namna hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kinaendelea kusambaa sana kwa mitandao ya kijamii kikionesha ndugu yetu Diamondplatnumz kupatiwa onyo hilo na BASATA. Endapo kama atarudia tena basi atafunguliwa shtaka juu ya hiki ambacho amekifanya. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, unadhani kwamba Diamondplatnumz kuonesha silaha hadharani ni sahihi kwa upande wake? Drop your comment hapo chini, tutakutana nayo next video. I hope mwenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa hapa Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ni subscribe, vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo yani.